Kama ni vita ya goons, goons will meet goons. They can't beat us at organizing goons. Who the hell do they think they are? So wacha tutakutana tena, tunakuja rally in Kisumu. Bring all your goons and also come there.
Hamjambo na karibuni tena watazamaji, ili tuendelee na uchanganuzi wa habari zetu za kisiasa vile ambavyo zinaendelea kujiri hapa nchini Kenya. Na watazamaji, mambo yameanza kuchemka kule Kisumu County. Viongozi wa Linda Mwananchi wakiongozwa na Sifuna pamoja na Babu Owino sasa wameamua kama mbaya mbaya. Hii ni baada ya tukio moja ambalo lilitokea kule Kisumu County ambapo mmoja ya viongozi wa Linda Mwananchi team alivamiwa wakati alikuwa tu kwenye ziara zake za kwenda kunyolewa. Seneta Godfrey Osotsi, watazamaji wangu, tunapozungumza sasa hivi yupo hospitalini na tunaendelea kumwombea ili aweze kupata uponyaji wa haraka. Kabla siendelea kuwafahamisha kwa kinywa, watazamaji wangu, kuhusiana njama ambayo sasa imepangwa na Edwin Sifuna pamoja na Babu Owino kuelekea kule Kisumu County, ningependa kuomba mjiunge nami hapa BM Daily Politics kwa kusubscribe na pia muweze kulike, kushare na comment, ndiposa ujumbe ama hizi habari zetu ziweze kuwa recommended kwa watazamaji wengi zaidi. Na watazamaji, baada ya mavamizi ambayo yalifanyiwa seneta wa Vihiga County Mheshimiwa Godfrey Osotsi, viongozi wa Linda Mwananchi sasa wameamua kupeleka Linda Mwananchi rally kule Kisumu County ili wakapatane ana kwa ana, kwa sababu kulingana na ujumbe ambao tunaupata kutoka kwa Babu Owino, anasema ya kwamba wale goons ambao walimvamia huyu Seneta Godfrey Osotsi walikuwa wamepangwa na sio mwingine bali ni PS Raymond Omolo. Na kwa hivyo kulingana na Babu Owino, yeye anasema ya kwamba hata wao wasidhani ya kwamba ni wao peke yao wanajua kupanga goons, hata yeye Babu Owino na timu yake wanajua kupanga goons. Na kwa hivyo Linda Mwananchi itakuwa inaelekea huko Kisumu County kwa sababu wamewaonyesha wanaweza kupanga goons wawavamie viongozi wa Linda Mwananchi. Sasa wako tayari wakutane huko ground, wamenyane proper Kisumu County, kule Mulembe Nation. Hayo maeneo yote hakuna mtu yoyote ambaye anastahili kuwekewa kikwazo kwa sababu ya tofauti za kisiasa ambazo zinaendelea kushuhudiwa kule Luo Nyanza baada ya kifo cha Raila Amolo Odinga. Akizungumza jioni ya leo, watazamaji wangu, mbunge Babu Owino amezungumza na hasira akiexpose majina ya wale goons ambao walimvamia Godfrey Osotsi kule Kisumu County. Na baada ya kutaja hayo majina pia akaweza kusema kwamba huyu PS wa Security Interior Raymond Omolo anastahili kujiuzulu kwa sababu yeye ndio anashukiwa kuwa alipanga goons wakaenda kumvamia Godfrey Osotsi. Nataka nikupatie fursa mtazamaji wangu uweze kusikiza ujumbe kutoka kwa mbunge Edwin, kutoka kwa mbunge Babu Owino mwenyewe akizungumza siku ya leo akitoa hotuba zake baada ya kuvamiwa kwa Osotsi ambaye anaendelea kupokea matibabu sasa hivi kule jijini Nairobi. Kabla sijakuwekea ujumbe kutoka kwa Babu Owino, mtazamaji wangu, nakumbusha tena ujiunge nami hapa BM Daily Politics kwa kusubscribe na pia uweze kulike, kushare na comment, ndiposa ujumbe ama hizi habari zetu ziweze kuwa recommended kwa watazamaji wengi zaidi.
We are here to condemn the heinous act of violence that was committed on one Honorable Godfrey Osotsi. Godfrey Osotsi is a peace-loving citizen. We saw what happened in Kisumu, and we know who organized the attack of Honorable Godfrey Osotsi in Kisumu. We know these boys. These boys belong to PS Raymond Omolo. He's the one financing these boys, he's the one breeding these goons in Kisumu, and is the one who has been moving around threatening the leadership of Linda Mwananchi. It is PS Omolo's boys who attacked Godfrey Osotsi, and this is a list of all these boys. Number one, there is a boy called Lucas Otieno, popularly known as Dogo, from Kisumu, attacked Osotsi. Tinga from Manyatta and sometimes in Nyalenda. There's another one called Buddha from Nyalenda. There's Ronnie from Manyatta. There's Alan Owako from Nyalenda. There's Kevin from Badis. There's Kalonje Carlos from Badis Nyalenda. There's Clean Kwere. There's a Tito who was also there to film and also to attack. There's Boy Akoth. This is their leader. This is a notorious criminal in Kisumu. This is the person who's attacking people in Kisumu. He's the one who's financing them.
Is the one who's being given money by Raymond Omolo and is the one who coordinates attacks everywhere across the country. He moves from Kisumu, comes to Nairobi, hires goons. Raymond Omolo gives him money. He goes to Mombasa whenever there is a rally, he's given money to finance these goons. Kisumu, he finances these goons. There's Brian Otoyo, there's Dube, there's Novi, there's Ras Okeyo, there's Sam Molo, there's Bena Ziza, there's Ronnie. These boys are notorious in Kisumu, and we are giving them a warning. We grew up in Kisumu. We will not fear these boys. These are people who came to stay in Kisumu the other day. So these are the people who attacked. DCI, you don't need to do any investigation. You already have the CCTV footage. I've given you the names. These are the names of these boys. Anybody who has a problem with this list should proceed to court. I'm ready to cross-examine them there, including the PS. PS Raymond Omolo is a PS for insecurity and goons. He's the one who's been funding these goons. This is the man who's been causing mayhem and havoc in this country. So this PS must be dealt with immediately. Ruto, sack this idiot. This is the most useless person in your government. Kazi yake ni kuua vijana, akishawaua anajengea hao mabibi zao widows, atanawajengea manyumba. He's creating those widows so that he can construct houses for them. So huyu PS Raymond Omolo, this is the person you should summon in Senate. Huyu ndio mshenzi, huyu ndio mtu anafanya everything, huyu PS Omolo. So kama ni vita ya goons, goons will meet goons. They can't beat us at organizing goons. Who the hell do they think they are? So wacha tutakutana tena, tunakuja rally in Kisumu. Bring all your goons and also come there. We are going to organize for a rally in Kisumu after Nakuru. Hatutaki hii upuzi, lazima iishe once and for all. We have to sort out the issue of goons once and for all. So our magoons, kujeni, will be ready waiting for you. Hatutaki kuwa intimidated. The police is not taking action. We will have to protect ourselves.
Na watazamaji, viongozi wa Linda Mwananchi wamekuwa wakikumbana na masaibu wakati wanaendesha ziara zao za kisiasa, ziara zao za kukutana na wananchi kule Kisumu County. Wakati viongozi wa Linda Mwananchi walikuwa wanaelekea kule Kakamega County, tuliweza kuona vile ambavyo walianza kupangiwa goons wawavuruge, wawekee roadblock ili wasiweze kufika kwenye mkutano wa Linda Mwananchi. Lakini viongozi wa Linda Mwananchi, watazamaji wangu, hatimaye walitafuta njia zingine tofauti na wakaweza kufika kule Kakamega County. Sasa hili ni tukio lingine ambalo wameweza kuvamiwa. Mmoja ya viongozi wa Linda Mwananchi amevamiwa, sasa hivi yupo hospitalini, yuko hali mahututi, anaendelea kupokea matibabu. Na sasa hili swala litaendelea mpaka lini? Jumapili inayokuja, watazamaji wangu, ya tarehe 19, Linda Mwananchi itakuwa inaelekea kule Nakuru County, na baada ya Nakuru County, Babu Owino, Sifuna wamesema enough is enough. Kama hiyo Kisumu ndio wanawekewa vikwazo, hawatakikani hapo. Sasa watakuwa hapo wamenyane na huyo Raymond Omolo. Kama mbaya mbaya, hawawezi wakaekewa vikwazo, hawawezi wakazuiwa wasiingie Kisumu eti kwa sababu tu wanaendelea kutofautiana na party leader wa ODM Mheshimiwa Oburu Odinga. Kwa kweli watazamaji wangu, ODM inazidi kuangamia, ODM inazidi kuisha baada ya Raila Amolo Odinga kuiaga dunia. Hatujui wale ambao wanaleta hizi fujo zote, ghasia, kuwavamia viongozi wa Linda Mwananchi, nia yao ni gani? Wale goons ni nani ambaye aliwatuma? Lakini kama vile ambavyo umeweza kusikiza ujumbe kutoka kwa baadhi ya viongozi wa the United Opposition, kina Kalonzo, kina Wamalwa pamoja na Babu Owino, wanasema kwamba Raymond Omolo ndio mhusika mkubwa na kwa hivyo anastahili kujiuzulu mara moja. Kabla sijatamatisha mtazamaji wangu, sijui uko na maoni gani kuhusiana na hii Linda Mwananchi ambayo sasa imepangwa kuelekea kule Kisumu County. Wewe unaona hali itakuwa namna gani? Kweli watafanya mkutano wao kwa amani ama itakuwa ni kama uwanja wa vita, goons kutoka Kisumu na wale supporters wa Linda Mwananchi? Niachie maoni yako hapo kwenye eneo la comment, mtazamaji wangu, na kabla sijatamatisha, ningependa kukumbusha tena ujiunge nami hapa BM Daily Politics kwa kusubscribe na pia uweze kulike, kushare na comment, ndiposa ujumbe ama hizi habari zetu ziweze kuwa recommended kwa watazamaji wengi zaidi. Msiende mbali watazamaji, nitakuwa narejea hivi punde na mengi zaidi ya kuwafahamu.